Umejaribu kwenda kwa mapasta wengi, lakini bado God haspeak. Mpaka unashangaa rada. Murio fulani anakama anakuambia ni aje beshte yako. Come, kuna doctor and so and so. Wachana mambo ya God. God anakuwaga slow hata kuanza. Come nikuoneshe doki fulani. Huyo doki unaenda kuoneshwa ni mchawi. The time Job lisukumagwa sana na life, wife yake alimwambia, "Sutukane God, tukana God ukufe, kwani iko nini? Tukana God. Tukana God ukufe, kwani iko nini? God amekufanya upitie hii mambo yote." Kwanza alimwambia, retain your integrity, tukana God ukufe, curse God and you die. Hivyo ndio wife yake alimwambia. But Job in all this hakusin. Bible imeandikwa hakusin hata kidogo. Now, there comes a time in a man's life when mambo haiwork. Na nakwambia we mwenyewe hata uelewi kwa nini mambo haiwork. Umeenda kwa God, umejaribu kupray, umejaribu kufast. Maybe unafikiria, maybe sitoagi tithe, unatoa mpaka tithe. Unaenda mpaka unatoa offering, seed fulani, sijui ya nini na nini na nini, bado mambo haichange. There comes that time kwa a man's life, my friend, vitu hazimove kabisa kabisa kabisa. Ukiconsult God about it, God aongei, God amenyamaza tu. Mpaka unashangaa rada, God sina kupray, niletee hata kwa dream unionyeshe ni nini inaweza kuwa inanikula. God, can you speak? But bado God amenyamaza. Ilikuwa situation ya msee anaitagwa Job. Job was a rich man, but God, Job kitu hakuelewa, God ni kumtesta na mtest. Acheki ama atasimama na God hata akisota. Desperation in a man's life imetuma wasee wengi sana waingie kwa ngori leo hii, watukane Mungu na madesign tofauti tofauti sana. Wasee wengine juu wenyewe vitu haziwork, hana job, eh? Kidogo kidogo mtoi ni mgonjwa, kidogo kidogo maybe ni health yako. Like inafika place unaona God hasikii. Umejaribu kwenda kwa mapasta wengi, lakini bado God haspeak. Mpaka unashangaa rada. Murio fulani anakama anakuambia ni aje beshte yako. Come, kuna doctor and so and so. Wachana mambo ya God. God anakuwaga slow hata kuanza. Come nikuoneshe doki fulani. Huyo doki unaenda kuoneshwa ni mchawi. Unaambia huyu mzee atakutibu. Then unaenda. Hata anakuambia come nikupeleke, mimi hata nitakulipia beshte yako. Haya, wewe unaenda unafanyia mazinge umbwa, mazinge umbwa, mazinge umbwa kama kawa ya mchawi. Atatoa kama ulikuwa unamuona kichwa, atatoa hiyo demon inakuuma kwa kichwa iweke kwa mgongo. So kesho bado utamrudia umwambie tena mgongo. That is the cycle and the cycle continues. But the desperation to have something in this life imefanya wasee wengi sana manze waingie kwa ngori. Maybe ni msee fulani manze ana job. Umeseek job na kwambia umetama, kumerusha ma CV. Ni aje ni aje, ukipata job tafadhali niambilieni hata kazi mahali iko. Una pray God, pastor fulani ana prayana, unaenda, oh pastor, siku hizi sina kazi nini. Kwanza pastor anasemaga wase wale wana jobs, mameni hapa mbele ni waprayie. But hata after kupray my friend, bado job haikam. Unakuwa desperate na God, unasikia yeye kuna mafuta fulani, sasa ukipaka hiyo mafuta unapata favor. Wewe huyo, heri utoe hiyo so mbili yako manze. Na heri hata ungekula kiroma. Unachukua hiyo mafuta. Unaenda unalipa mafuta. Anointing oil, unajipaka ili upate favor. Hakuna bado kazi. Nakwambia desperation iko huku nje imesukuma watu. Na desperation ikikushika nakwambia you can do anything. Maybe umetafuta mtoi, ampatagi hata mtoi, uko barren. Unashindwa kwani si akina Hana walipray hata kwa Bible. Na si God alijibu. Sara si alijibiwa na mtoi. How comes mimi nimefast, nimepray nipate mtoi, bado God amenyamaza tu? Hii ndio ilikuwa situation ya msee anaitagwa Job. Job hakuwa anatafuta job. Job was a rich man, but desperation alipigwa nayo ni ya disease na kumalizwa kwa vitu zake. Job kitu hakuwa anaelewa ni God alikuwa anamtest acheki faith yake iko wapi. Na hii ndio kitu God anatufanyia leo hii. Anatutest aone faith yetu kabisa iko wapi. Ama mambo ikichacha utamuacha. Na many of us, mimi nakuambia, wametukana God huku nje na mdomo yao. Waliacha God. Juu God hana form. Enyewe ukiangalia unakaa na mtu wenyewe, una pray God. God ni kama tena hasikii. God tena ni kama hata hashughuliki na wewe. Unashangaa form ni gani? So wasee huku nje hii desperation wametukana God. There's a scripture inasemanga, And Satan answered the Lord, saying, "Skin for a skin, yeah, all that a man has will he give for his life." Yani, a man will give everything kusave life yake. Unaweza patiana integrity yako ili upate job. Kama dem, boss anakuambia kabla nikupatie hiyo mboka lazima ulale na mimi. Lazima ulale na mimi nikupatie hiyo job. So unapata mademu wengine juu ya ile desperation, akiangalia mtaani hakuna job, akiangalia mtaani ndio huo mtoi anamuitisha kiroma. Baby daddy aliendaga, alimwachiaga keja alipe, school fees alipe, food alipe, clad ya mtoi. So out of desperation, what she can do ni kulala na huyu boss ili tu apatiwe hii job. That's why Satan anapatiana hii principle hapa kwa Job 2:2-4, anasema skin for a skin, a man will give everything he has just to save his life. Na hapo ndio dunia imefika leo hii, ili kusave your life out of desperation, then tuna do so many things mpaka tunaingia miguu yetu kwa wachawi. But ukisoma Philippians 4 inasemaga, "My brethren, be anxious about nothing. Do not be anxious about anything, but by prayer and supplication and thanksgiving, let your requests be known unto God." God si ati asikiagi prayer yako, anaisikianga, but pia we elewa. God ni kukutest na kutest, anajaribu kuangalia faith yako iko wapi, and in due time God atakureward. Because ukisoma Hebrews 11 inasemaga God is a rewarder to them who seek him through faith. It is only through faith unaweza fikia God, hata kama uelewi mambo inaendaje. Wewe thank God about it. We uelewi, God anaelewa. There comes a time then unasema liwe liwalo, vile God ameamua hivyo iko, wacha ikuwe hivyo. God hawezi acha uone ukidestroyiwa, hawezi kubali. Ni hiyo time ili wase wale huwa hawanaga faith na God waanguke, wase wale wako na faith na God wasimame na awapatie reward. It is about your faith. God angalie position your faith iko. Kwani wewe ukikuwa na morio anakuambiaga nakupenda nakupenda nakupenda, huwezi mput in a test. Hiyo ni mdomo tu anakuambiaga, lakini saa zile uko kwa ngori, msee hataki kukuona, ni morio wako aje? So matatizo iliingia kwa life yako ili pia we ujione mabeshte, na ni the same na God. Si tunaendaga kwa God tunamwambia ni aje God, si tunakupenda sana God, Almighty God, Almighty Father, mpaka tunaraukia ngware kwenda praise and worship, tunaenda tunaosha kanisa, lakini majaribu ikikam hauwezi subiri mpaka ipite. God anakutest not only kuosha kanisa, not only kutoa tithe na sadaka. God anakutest faith yako hasa iko wapi time ya majaribu.